Shukran zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote. Rehma na amani zimwendee mtume wake, sahaba zake, ahali zake na waumini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika tafsiri ya ndoto na leo hii tutazama tafsiri ya ndoto ya mvua. Yota mvua katika ndoto yako ama katika usingizi wako, nini maana yake? Tutatizama mvua, mvua kubwa, mvua manyunyu, hali ya kuwa na namna mbalimbali za mvua na tabia zake. Hivyo vyote tutavitizama leo hii na tafsiri yake katika ndoto yako, ama ukiviota ama mwenzio akiviota, basi tafsiri yake tutaiweka hapa leo hii. Hivyo basi tuende pamoja. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii kwa kupitia video hii, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Naam, mvua katika ndoto, kama hakuna madhara inaponyesha mvua au uharibifu unaosababishwa na mvua kubwa katika ndoto, basi ina maana ni baraka, faida na huruma. Mvua katika ndoto pia inawakilisha maisha, kiumbe duniani au ahadi ya Mungu. Kama mvua iko peke yake juu ya eneo fulani katika ndoto, ina maana huzuni na dhiki kwa wakazi wa eneo hilo, au inaweza kuleta maana hasara ya mpendwa. Mtu anaona mvua kuanguka pekee juu ya nyumba yake katika ndoto, yani kwa maana kwamba mvua inanyesha katika nyumba moja tu ambayo ya muotaji, hiyo inamaanisha baraka binafsi, kwa maana kwamba hiyo baraka basi itamfikia yeye kama yeye kwa ajili yake, sio kwa ajili ya watu wa mtaa huo ama kwa ajili ya watu wa kata hiyo, wilaya hiyo ama mkoa huo. Hapana, hiyo ni baraka binafsi, inamhusu yeye, ionyesha juu ya paa la nyumba yake. Vinginevyo, ikiwa yeye ataona mvua inanyesha katika kila nyumba katika eneo lao, basi hiyo inamaanisha baraka kwa kila mtu, kwa kila mmoja katika makazi yao, katika mtaa wao ama kata, wilaya. Mvua kuanguka pekee juu ya nyumba ya mtu katika ndoto pia ina maana kwamba mtu kuanguka ugonjwa katika nyumba hiyo, au kutazuka mgonjwa katika nyumba hiyo, ama kukabiliwa maumivu ama hofu. Lakini pia mvua ya mawe au damu katika ndoto inanyesha kutokea angani ama mbinguni kwa lugha nyingine kuja katika ardhi, ina maana majanga au adhabu ya dhambi za watu. Mvua ya damu ama mvua ya mawe katika ndoto yako unaiona inanyesha, basi fahamu kwamba inaashiria adhabu kutokana na dhambi za watu. Kupasa mnasihiane ili watu waweze kufanya toba, waweze kupunguza ama kuacha maasi ili kunusurika na adhabu hiyo na ghadhabu hiyo ya Mwenyezi Mungu. Kama mvua ya vumbi, mchanga katika ndoto inawakilisha mtawala, haki katika eneo hilo. Mvua iliyoambatana na mavumbi na michanga katika ndoto yako, basi hiyo inawakilisha mtawala, haki katika eneo hilo. Kama mvua inanyesha bila vumbi, bila michanga, bila kutimua vumbi, bila kusongesha michanga na bila uchafu aina yote, pia ina maana mafanikio na mavuno mazuri. Mvua hiyo, mvua nzuri, mvua ambayo haina buguza, inamaanisha mafanikio na mavuno mazuri. Kama msafiri anaona mvua katika ndoto yake, ina maana kero katika safari yake, usumbufu katika safari yake. Mvua kubwa inaleta uharibifu katika ndoto inaashiria udanganyifu au kuenea kwa kulawiti katika jamii. Mvua kubwa yenye kuleta uharibifu inaashiria udanganyifu ama kitendo cha kulawitiana.
katika jamii, na huu ndio mtihani uliozonga katika jamii zetu, katika ulimwengu. Kitendo cha kulawitiana kimekuwa sasa kinaenda kuwa kitendo cha kawaida, kwa maana mashoga wamekuwa wengi na wanaowafanya mashoga pia nao wengi zaidi. Kwa hiyo ni changamoto au ni msiba. Mwenyezi Mungu atuepushe na atunusuru na laana hii na janga hili kwetu sisi na familia zetu na vizazi vyetu vinavyokuja. Kuona mvua kubwa ya uharibifu na kubomoa miundombinu ama kuharibu nyumba, kuangusha miti na kadhalika katika ndoto, hii inamaanisha adhabu kwa rushwa au dhambi ya wakazi mahali hapo. Mvua nzuri katika ndoto inaweza kuwa na maana ya maridhiano na adui wa mtu, maridhiano na adui wa mtu, ama inaweza kuwa na maana ya kusaidia mtu masikini. Mvua katika ndoto pia inawakilisha msafara wa ngamia, na msafara wa ngamia katika ndoto unawakilisha mvua. Msafara wa ngamia katika ndoto unawakilisha mvua, na mvua msafara wa ngamia. Kwa inategemea na mazingira. Kama tuko katika miji yenye ngamia wengi, wenye kufuga ngamia, basi hiyo ndoto moja kwa moja inaweza kuleta maana hiyo kwa mazingira hayo na kwa jamii hiyo. Mvua nzuri katika ndoto pia ina maana mafanikio, furaha ambayo inaleta visima vya maji ya mvua, inaleta chemchemu ya maji matamu, maji safi. Mvua katika ndoto pia ina maana ya kuibua jambo la zamani ambalo watu hawakupata ufumbuzi nalo, ama walisahau ama walilikatia tamaa. Au inaweza kuwa na maana ya faida, fidia, baraka, misaada kutokana na dhiki, malipo ya madeni au hisia na msaada kwa ujumla wake. Katika ndoto mvua nzuri inamaanisha baraka, mavuno mazuri, faida kwa mkulima. Mvua katika ndoto pia huwakilisha huruma kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, kusaidia, maarifa, hekima, uamsho, ufufuo na uzima. Kama mtu anaona mwenyewe wamesimama chini ya kava, paa au nyumba kujificha kutokana na mvua katika ndoto, maana yake ni kwamba yeye anaweza.